Na makundi maalum tumekuja mbele yenu na mbele ya Watanzania kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma juu ya maadhimisho ya kimataifa ya siku ya mtoto wa kike duniani, ambapo kama wadau wengi na wengi tulio mkumbini ambavyo tutakuwa tunajua, kila tarehe 11 Oktoba kila mwaka Tanzania huungana na mataifa mengine duniani ambao ni wanachama wa Umoja wa Mataifa kuadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike, na ambayo chimbuko lake ni tamko la mkutano mkuu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hilo litoa tarehe 19 Disemba mwaka 2011. Na tamko hili pamoja na siku ya mtoto wa kike vinalenga kimsingi kuhakikisha jamii inatambua changamoto za kipekee zinazowakabili au wanazokutana nazo watoto wa kike na ambazo zinabinya au kutatiza haki yao ya kimsingi ya kufikia ukuaji wao timilifu. Yanatawaliwa na kauli mbiu ya mtoto wa kike na uongozi, tumshirikishe wakati ni sasa. Maadhimisho ya mwaka huu, sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wanawake na Makundi Maalum, kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeelekeza yafanyike kwa ngazi ya mikoa pamoja na halmashauri zote hapa nchini kwa utaratibu waliojiwekea kulingana na mazingira yao. Ninasema kulingana na mazingira yao, huko kadiri tutakavyoendeleza taeleza mambo ya msingi ambayo inabidi yazingatiwe kwa ngazi ya mikoa na kwa ngazi ya halmashauri zote katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuangalia kauli mbiu hii inalenga kuhimiza uhamasishwaji wa ushiriki wa watoto wa kike katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika chaguzi zote kulingana na umri wao, ili waweze kupata ujuzi, kujipatia stadi mbalimbali za kiuongozi zitakazowaandaa na zinazolenga kuandaa kuwa viongozi bora wa sasa na siku za usoni. Lakini kauli mbiu pia inalenga kuhimiza watoto wa kike kushiriki kuhamasisha wazazi na walezi wao kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwezi Novemba mwaka huu, lakini pia katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka 2025. Sisi kama wizara kwa niaba ya serikali na kupitia maadhimisho haya tukaona hili tulisisitize, na hii inabebwa na kusukumwa na nafasi kubwa aliyonayo mtoto wa kike katika jamii. Ni ukweli usiopingika kwamba idadi ya watoto hapa nchini ni kubwa takriban ya Watanzania wote. Wote tunajua kati ya Watanzania wote ambao ni zaidi takriban milioni 64, lakini kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022 tupo milioni 61 na ushe. Lakini kati yao watoto wapo milioni 29 365,895, na kati yao watoto wa kike wapo milioni 14 680,233, 234 samahani. Sasa ukiangalia kwa mujibu wa takwimu hizi, watoto kwanza ni takriban nusu ya Watanzania. Sasa idadi kubwa hii inahitaji uwekezaji kwa misingi ya matunzo na malezi na makuzi. Lakini kati yao watoto ambao ni takriban nusu ya Watanzania, milioni 14,680,895 ni watoto wa kike. Na ni kwa msingi huo pia serikali kupitia wizara za sekta kwa kushirikiana na wadau tumejikita Katika kuhakikisha tunalenga kutatua changamoto zinazowakabili watoto wa kike. Na hizi changamoto zinazowakabili watoto wa kike zinatokana kwa kiwango kikubwa na mifarakano na migogoro kwa ngazi ya familia ambayo inapelekea kuwe na malezi duni na uangalizi hafifu kwa watoto kwa ujumla na hususan kwa watoto wa kike. Na hii ni kwa mujibu wa utafiti, taarifa ya utafiti wa hali ya afya ya uzazi na mtoto pamoja na viashiria vya malaria ya mwaka 2022, ambapo iliainisha kwamba changamoto zinazowakabili watoto zimechangiwa kwa kiwango kikubwa na mifarakano na kutoelewana kwenye ngazi ya familia, na hivyo kupelekea malezi duni kwa watoto, kitu kinachopelekea watoto kuwa kwenye uhatarishi na walio baadhi yao kuingia katika vitendo vya ngono kabla ya umri halisi. Na kwa mujibu wa taarifa hiyo ya utafiti inaonyesha kwamba watoto wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 19 takriban ya asilimia 22 walipata mimba za utotoni ukilinganisha na asilimia 27 kwa mwaka 2015-16 utafiti wa namna hiyo ulipofanyika. Na kwa mujibu wa utafiti huo inaonyesha hali ya mimba za utotoni kwa watoto vijijini ni asilimia kubwa zaidi, ambapo ni asilimia 25 ukilinganisha na asilimia 16 kwa watoto wa mijini. Lakini pia pamoja na huo utafiti nilioueleza, watoto wetu kwa ujumla wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali ndani ya jamii, ikiwemo vitendo vya ubakaji, ulawiti, mimba na ndoa za utotoni. Na kwa mujibu wa taarifa ya makosa ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji ya Jeshi la Polisi ya kuanzia mwezi wa kwanza hadi Disemba mwaka 2023 inaonyesha matukio ya vitendo vya ukatili kwa watoto yalikuwa 15,301 ukilinganisha na matukio ya vitendo vya ukatili kwa watoto kwa kipindi hicho kwa mwaka 2022 ambayo yalikuwa 12,163. Na kwa mujibu wa taarifa hiyo ya Jeshi la Polisi, mikoa ya kipolisi yenye matukio makubwa ya ukatili dhidi ya watoto, mkoa wa kwanza ni Arusha ambao una matukio 1089. Mkoa wa pili ni Morogoro ambao una matukio 976. Mkoa wa tatu ni Tanga ambao una matukio ya ukatili 884, na mkoa wa nne ni Kinondoni ambao una matukio ya ukatili dhidi ya watoto 789, na mkoa wa tano ni Mjini Magharibi ambao una matukio ya ukatili dhidi ya watoto 788.
Majina naitwa Leticia Samson, ni mwanafunzi kutoka katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, lakini pia ni mjumbe wa bodi kutoka katika shirika la Msichana Initiative, ambapo ni bodi ya ushauri ya masuala yanayohusiana na wasichana. Na ikiwa tumejiandaa katika siku hii ya maadhimisho ya siku ya msichana au mtoto wa kike duniani, tumejiandaa kikamilifu kwa sababu tunaona ajenda inamgusa msichana na uongozi, na ni furaha yetu kuona kwamba tumekumbuka katika masuala ya uongozi kwa sababu tulikuwa tuko nyuma, na kama alivyoeleza Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Jinsia, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ameongelea kwa upana sana kuhusiana na jinsi gani ambavyo watatusupport na watakuwa na sisi katika kuibeba ajenda hii, kwa sababu tunaona ipo katika kuijenga kesho nzuri ya mtoto wa kike. Ajenda hii ambayo itaazimishwa itakuwa inaazimishwa katika mkoa wa Dodoma Na mashirika 7 ikiwemo shirika langu ambalo ni la Msichana Initiative ambalo tunaamini tayari tumeshafanya takwimu kwa kupita mikoa tofauti na kuona changamoto ambazo wanazipitia wasichana kuhusiana na masuala yanayohusiana na uongozi. Na sasa je, wale wasichana tutawajumuisha kwa sababu tumewafikia wasichana almost 5,000, zaidi ya 5,000 kutoka mikoa tofauti nchini, na wameweza kuwawasilisha wasichana wenzao kwa kueleza changamoto ambazo wanakutana nazo na kuona ni jinsi gani haki zao za msingi hawazipati au zimetekelezwa kwa kiwango gani. Hivyo wale wasichana katika siku hii ambayo ni azimisho ya mtoto wa kike duniani watawakilisha wasichana wenzao kutoka mikoa hiyo ambayo tutachukua, hatuwezi kuchukua watoto wote 5,000, tutachukua watoto wa kike 200 ambao wameshiriki katika takwimu hii ambayo ilikuwa ikifanyika kama research au satellite katika kufikia kilele cha maadhimisho ya siku hii. Na lengo kuu ni kuweza kuona utekelezwaji wa ajenda ya msichana na jinsi gani msichana anaweza akafaidika na ajenda hii ya masuala yanayohusiana na uongozi. Na sasa sheria zinawezaje kumlinda huyu msichana ili aweze kufikia malengo yake ya kusimama kama kiongozi. Tunaona bado kama alivyoelezea Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara kwamba hatujui ni lini sheria ya ndoa itakuwa, tunaamini kwamba mswada tayari umeshapitishwa. Sasa sheria ya ndoa itakuwa ni lini? Lakini tungetamani kuona sheria hii inaweza kufanyiwa kazi kwa haraka, kwa sababu kama tunataka kumuona msichana akiweza kushiriki katika uongozi, huyu huyu msichana tunaona kwamba anapitia katika changamoto ya ndoa za utotoni, na hapo tayari tumeshayakwamisha malengo yake kama msichana kuweza kusimama katika nafasi ya kuongoza, kwa sababu hawezi kuwa mama labda yuko katika umri wa miaka 13, 14, alafu wakati huo huo aende akatangaze nia kuwa kiongozi. Si kweli. Kwa hiyo tunaomba ikiwapendeza, na tunaamini kwamba serikali ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ni sikivu, tunaomba sana tuweze kuliangalia hili kwa jicho la tatu. Lakini katika maadhimisho haya tunaamini kutakuwa kuna mijadala mbalimbali ambayo itaendeshwa na wadau, na pia naamini serikali ipo pamoja na sisi. Tuna malengo ambayo tunayaona, tuna malengo ambayo tunatamani kuyafikia katika kuadhimisha siku hii na ajenda yetu ya msichana na uongozi. Malengo hayo ni yapi sasa? Nikiwa kama msichana ambaye ninawakilisha bodi ya ushauri wa wasichana kutoka Msichana Initiative, tayari ni mjumbe, tayari ni kiongozi. Sasa natamani kuiona ajenda hii ikisimama kwa namna gani? Nitasimama kama inspiration au naweza nikasema kioo kwa wasichana wenzangu, kuwahamasisha kuweza kujihusisha au kusimama katika masuala yanayohusiana na uongozi.
Jina langu ni Maureen Samuel Mkambala, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Tambaza. Mimi ni kiongozi, lakini pia kupitia kampeni ya Girls Take Over ambayo imeandaliwa na Plan International, nimeweza kupata nafasi ya kuwa balozi mtoto katika ubalozi wa Uingereza nchini Tanzania. Na changamoto ambazo sisi mabinti tunazipitia, cha kwanza ni kukosa fursa za moja kwa moja ambazo zinatukutanisha sisi na aspiration ambazo tuko nazo. Lakini pia changamoto nyingine naweza nikasema tuangalie katika huu upande wa pili. Tunaona kwamba kuna juhudi nyingi sana ambazo zinafanyika, lakini bado serikali na mashirika ambayo si ya kiserikali yanahitaji kuweza kuungana kwa pamoja na kuongeza nguvu, especially katika sehemu hizi ambazo ni ngumu sana kufikika vijijini. Tumeona takwimu nyingi hapa, especially zinawalenga wale watu ambao wapo vijijini, bado kuna juhudi nyingi sana zinahitajika. Kwa sababu gani? Sisi kama mabinti inabidi tuwe presented vizuri katika fursa. Sisi kama mabinti tunahitaji kuweza kusikilizwa. Sisi kama mabinti tunahitaji kuweza kupata elimu bora na mzizi wa uongozi angali bado wadogo. Lakini tunapokuja upande kule wa vijijini, bado wazazi hawajaona ni umuhimu gani uliokuwepo Kwa mabinti hasa kushika hatamu katika hizi nafasi za uongozi. Lakini pia tumeweza kusikia kuhusu uwepo wa madawati na uwepo wa juhudi nyingi ambazo zimelenga sana sana kuwekeza katika kumwezesha mtoto wa kike, ila kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kwamba nguvu nyingi zinahitajika katika upande wa vijijini. Kwa sababu gani? Kule bado hawajajua hiki ni nini. Kwa hiyo tunapokuwa tunatatua changamoto, tunapasa haswa kuweza kwenda kutatua kwenye mzizi sana sana, na wala si kudeal na matokeo yanayokuja baada yake. Kwa hiyo mabinti wengi sana wanalalamika, lakini bado zile sauti zao hazijawa amplified kusikika. Na sisi leo hii tuko hapa tukiwa kama wawakilishi wa mabinti wengine wote ambao wanapatikana mjini na vijijini. Kwa hiyo serikali pamoja na taasisi ambazo zisizo za kiserikali tunaomba kuweza kushirikiana na kuongeza nguvu zaidi kote kote katika usawa.
Majina naitwa Successful Utukufu Farm. Nasoma kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Godwin Gondwe. Lakini pia mimi nimetoka katika shirika la Flaviana Matata Foundation ambayo inadili na wasichana na ni mwenyekiti wa klabu ya wasichana katika shule ya sekondari Godwin Gondwe. Napenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutetea wanawake. Napenda kushauri serikali katika maeneo ambayo yanatakiwa kufanyia kazi ni maeneo ya kijijini. Vijijini inatokea sana wasichana wengi wanakosa elimu kutokana na umbali ambao upo kati ya hapa mjini na kijijini. Umbali huo unaweza kusababisha watu wengi wa mjini kukosa kuwa na uvivu wa wasichana kwenda kuwapa elimu wasichana, elimu ya yaani kujikinga na vitendo vya ukatili wawapo shuleni, wawapo njiani. Lakini pia serikali iweze kushika sana sehemu ya kwenye katiba yetu, kwenye sheria kwamba mwanamke na msichana kuolewa katika umri mdogo. Hicho kitu naomba kifanyiwe kazi kwa sababu hicho ndio kinachokwamisha wasichana wengi, ama kesi nyingi zinaenda kufuata, kwa sababu mtu akishamfanyia kitendo cha ukatili msichana anasema hiyo sheria mbona haijabadilika na hiyo sheria mbona haijafanya kazi hadi sasa hivi kubadilishwa. Kwa hiyo serikali ningependa kuomba ifanyie kazi huo mswada ambao umeshapitishwa ili kuweza kuwaokoa wasichana ambao wako huku mjini na vijijini ambao wanateswa sana na hicho kitendo cha ukatili wanachofanywa kila siku. Lakini pia ningependa lifanyiwe kazi katika eneo la elimu, kwa sababu elimu ni kitu ambacho kinaenda kumpelekea msichana au mtoto wa kike kuweza kuelewa kile anachokifanya. Kwa sababu unapompa msichana elimu au unapompa mtoto wa kike elimu, anaenda kukabiliana na vile vitendo vya ukatili endapo mtu ama watu wa aina yoyote wakienda kufanya kitendo kile, anakuwa na elimu ya kwamba natakiwa nifanye hiki na hiki na hiki ili kutengana na hichi kitu. Kwa hiyo ningependa sana elimu iweze kutambaa, iweze kusambazwa vijijini, maeneo mbalimbali ambao hawawezi maeneo hayafikiki yaweze kufikika ili wasichana waweze kupata elimu hiyo.